Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sasa kuhusiana na ile tukio la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kuwataka wanawake waliotelekezwa na wamezao na hawapatiwi fedha za matunzo ya mtoto wafike ofisini kwake siku ya Jumatatu Aprili 9 kwa ajili ya kupatiwa msaada wa kisheria. Yaani ile ni siku ya Jumatatu mwezi wa 4 mwaka huu, bado siku chache sana kuelekea mwezi wa 4, so inatakiwa wafike ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa ajili ya msaada zaidi wa kisheria, namna gani ya kuweza kuchukua hatua, namna gani ya kuweza kufuata njia sahihi ya wao kuweza kupata haki. I think itakuwa ni hivyo. Sasa inaibuka mijadala hapo ya ni vitu ka hivyo, na taarifa yake naomba nikusogezee kwa karibu zaidi uweze kuifahamu kwa undani zaidi. Ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wanawake wote waliotelekezwa na waume zao na hawapatii fedha za matunzo ya mtoto wafike ofisini Jumatatu Aprili 9 kwa lengo la kupatiwa msaada wa kisheria. Taarifa ya Makonda kwa vyombo vya habari imetoka tarehe 22 mwezi wa 3 2018, ambapo amesema jopo la wataalamu wa sheria, maofisa ustawi wa jamii na askari polisi kutoka dawati la jinsia wamejipanga ipasavyo kuwahudumia na kuhakikisha mzazi mwenza anatoa fedha kwa ajili ya matunzo ya mtoto. Naomba ni nukuu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Huduma hii inatolewa bure chini ya uongozi thabiti wa serikali ya awamu ya 5. Ewe mwanamke, huu si wakati wa kulia wala kuteseka, kwani serikali yako itasimama na wewe hadi upate haki yako, amesema Paul Makonda wakati akitoa taarifa hiyo. Sasa issue hapa imeingia, watu wameleta utani wao, lakini nadhani pia hili si utani tu, lina maana ndani yake ukijaribu kuchunguza kwa undani zaidi. Na mimi pia sio kesi, nikaona ni vyema nikakushirikisha mdau mkubwa wa Mwendokasi TV. Watu wamekuwa na maoni yao tofauti. Kuna akaunti moja kwenye Instagram maarufu sana imemposti Paul Makonda akiwa ameshikana mkono na Wema Sepetu na kuandika ujumbe huo kama nilivyokusomea. Ni kwa ufupi sana wao waliandika, lakini ni mshikaji mmoja anatumia akaunti ya Nuhu_Vikali, ameweka emoji fulani hivi za viboxi, then akaandika tutauana hapo sasa dadek. Akawa amemaliza hivyo. Issue kubwa bana iko hivi, mimi nisiwe mtu wa kumumunya sana maneno kwa sababu pia mambo haya pia yanatuhusu kinoma noma. Zari ana watoto wake wawili na Hamissa Mobeto ana mtoto mmoja. Hawa wote tunakumbuka ni wanawake ambao wameshawahi kutoka kimahusiano na Diamond Platnumz na wote wameachana na Diamond, lakini wote wamejaliwa kupata watoto. Mmoja na watoto wawili, mmoja na mtoto mmoja. Hivyo wana matunzo yao vizuri tu, I think so. Na tunaona kesi jinsi ambavyo ilienda kwa Diamond pamoja na Hamissa Mobeto, mara mahakamani wakafikishana, lakini naamini kila kitu kipo vizuri. Zari the boss lady ana uwezo na mwenyewe ashawahi kuzungumza kwamba mimi nimekuwa boss lady kabla hata ya kuwa na Diamond, so hawezi kukosa fedha za kuwahudumia watoto wake na si kumtegemea Diamond peke yake, ingawa pia Diamond kama baba wa watoto anahusika katika mchango, na maanisha kuchangia katika malezi ya watoto, na hii pia inaonyesha ule upendo wa karibu kwamba baba anatujali na watoto wanakuwa wanafahamu kabisa baba yetu alikuwa anatujali. So watu wamehusisha bana kwamba watategemea kumuona Hamissa Mobeto pamoja na Zari the boss lady, ingawa Zari yuko mbali sana. So wadau wanahusisha hivyo, lakini wamemtaja Wema humo ndani, na tunajua kwamba Wema si hajajaliwa kupata mtoto na hajatelekezwa, ingawa aliachana na Diamond na kina Idris Sultan. Watu wakahusisha bana huyu ni mjane, lakini huyu bana ana uwezo. Watu tu wanahusisha maneno, lakini kikubwa zaidi ni hii issue ambayo mimi nimekuletea ni serious. So watu wamepeleka ki entertainment na sisi tukaona sio kesi, ni busara pia tukakusogezea. E bana, unategemea kuwaona wanawake wa aina gani maarufu celebrities wanajitokeza tarehe 9 katika ofisi ya Paul Makonda kwa ajili ya kupatiwa msaada wa kisheria? Basi husika na maoni yako chini ya video hii. Mimi naitwa Hamadi Rashidi, natumiaga Twitter pamoja na Instagram, tafuta Hamadi Rashidi _HD, na kazi yetu kubwa sisi ni back to back. Mimi na sign out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.